Kutokuonekana kwa kiongozi tunayemzungumzia hapa ni kiongozi wa Arusha RC, namzungumzia Paul Makonda. We hili unalizungumziaje? Kwa sababu unatamani kuwepo kule, lakini kiongozi muhusika wa mkoa wake hayupo.
Kwanza serikali huwa haisimami kufanya kazi kama kiongozi wa eneo hayupo.
Ni kweli.
Kwa sasa anayekaimu pale ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndo anakaimu mkoa wa Arusha, na nimemsikia katika baadhi ya vyombo vya habari akionyesha kuwa anakaimu katika hiyo nafasi, na alionyesha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba Mheshimiwa Makonda ameomba likizo, ameomba muda wa kupumzika kutokana na sababu zake binafsi na sheria inamruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kazi zitaenda tu. Mimi naamini kazi zitaenda tu. Hakuna kazi inaweza kusimama kutokwenda eti kwa sababu mkuu wa mkoa yupo. Hata tulipofika hapa mkuu wa mkoa hakuwepo, labda ulikuwa hujui hilo. Mkuu wa mkoa alirudi siku ya pili baada ya siku kufika hapa. Siku ya pili, yani sisi tulifika hapa Alhamis, tumeanza mkutano, mkuu wa mkoa alifika Ijumaa. Kwa hakuwepo, na mpaka leo mimi sijakutana naye bado. Nimekutana na RPC, nimekutana na DC, lakini sijakutana na RC. Na natarajia kukutana na RC kesho Jumatatu ya tarehe ngapi kesho? Tarehe 4.
Tarehe 5.
Tarehe 5 kesho ndo natarajia kukutana na RC kama Mwenyezi Mungu atutie taufiki. Kwa hiyo kutokuwepo kwake hakutazuia harakati zetu kuendelea na kufanya yale majukumu tuliyoyapanga katika kipindi cha mwaka mzima katika mikoa hiyo tuliyopanga kuitembelea.
Sawa sawa. Na kwa huu muda mchache tu, pengine wewe kwenye mtazamo wako, ulienda mara ya kwanza kipindi ambacho umeenda uongozi wake ulikuwa bado haujafika. Sasa hivi unauonaje uongozi wake
Uongozi wa nani?
wa Paul Makonda?
Paul Makonda ni mmoja kati ya viongozi wenye tabia ya kuthubutu. Yaani ni miongoni mwa viongozi ambao wana tabia ya kuthubutu. Ni kiongozi ambaye anaamini anachokifanya, ana msimamo na anachokifanya, haogopi lawama, ubezwaji na vitu vingine. Anajitahidi kufanya ambacho anaamini na kukisimamia anachokiamini. Kwa hiyo mimi naamini ni mmoja kati ya viongozi wanaojitahidi kufanya kazi zao kadiri Mungu anavyowawezesha. Mapungufu ya kibinadamu ndo maumbile, hakuna mwanadamu aliyetimia, kila mmoja ana mapungufu yake, lakini naamini anajitahidi kutekeleza majukumu na wajibu wake kadiri vile atakavyopewa nafasi. Naam.
Pengine unahisi kwenye hili swala la watu ambao uvumi wameuzusha kwamba Makonda amepewa sumu, yuko wapi, sijui anahudumiwa, japokuwa tayari tushapewa taarifa kwamba yuko kwenye mapumziko yake. Unahisi hao walioleta uvumi wameleta kwa sababu gani labda? Kwa mtazamo wako.
Nitakuwa nawazungumzia watu, mimi nasikia kauli ya serikali na muajiri wa mkuu wa mkoa ni rais, chini ya TAMISEMI, wizara ya TAMISEMI, inamaanisha tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Ni kweli.
Sijasikia taarifa zozote kutoka katika hizo mamlaka mbili zinazomsimamia mkuu wa mkoa kwamba anaumwa, ana matatizo. Serikali haijatamka.
Zaidi na zaidi wenyewe wanatuambia yuko likizo.
Mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akatoa taarifa zitakuwa romance, ambazo romance hizo hazina uhakika. Anaumwa, haumwi, wapi, sisi tunasikia kauli ya serikali. Na kwa taarifa iliyotolewa na kaimu mkoa wa Arusha ambaye pia ni mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, anasema kaenda mapumzikoni. Kwa ndio kauli ya serikali, kaenda mapumzikoni. Sasa hayo mengine ni ziada. Na hii sio kwanza. Philip Mpango pia aliwahi kuzushiwa anaumwa, lakini mwisho wa siku akasema alikuwa China mapumzikoni.
Nakumbuka.
Kwa hiyo ni maneno ya watu.
Na ni kwa nini uoga wanapenda sana kuzusha swala la viongozi kuumwa? Unahisi ni kwa sababu ya kukatisha tamaa wananchi ambao wanategemea huyo kiongozi?
Nataka niseme kitu kimoja. Katika maisha ya mtu yoyote kwenye familia, hata baba anao watu wanamchukia, hawamsemi vizuri, hawamtakii kheri. Kwa hiyo wanatafuta zaidi jambo la kuwakatisha tamaa familia kuliko kuwajenga kifamilia. Hayo mengine yanabaki kuwa maneno ya watu na hayana uhakika, hayajathibitika na hayathibitishwi na hayajathibitishwa.
Hichi kishindo cha wananchi wa Arusha kumpendelea sana, kumuulizia sana, wewe kwa upande wako unakionaje? Wananchi wamemuulizia sana kila kona kwenye magrupu ya WhatsApp huko Arusha.
Wacha nikwambie kitu. Nilisema Makonda ni miongoni mwa viongozi wenye tabia za kuthubutu. Ni wenye watu ambao wana misimamo katika maamuzi. Makonda maisha yake katika uongozi anajitahidi kuwafanya wanyonge wawe karibu na yeye zaidi kuliko wenye nacho. Na siku zote ukitaka kuwini kwenye uongozi, uhakikishe unawatengenezea mazingira wanyonge wahisi unawathamini na kuwajali. Jana umesikia kauli ya kamanda wa polisi mkoa wa Geita aliposema maneno ambayo mimi ndio niliyasikia kwa mara ya kwanza jana. Ndio utajua mimi na serikali vitu vingine wala sivijui, kwamba kumbe Rais Samia Suluhu Hassan amewahi kuunda tume ya kuchunguza jeshi la polisi juu ya kusimamia kesi za kubambikiwa na utendaji usio wa weledi wa baadhi ya viongozi wa polisi ambao wamekuwa wakiutenda katika jamii. Jambo ambalo mimi sikuwa nalijua, walila alhamdu tumelipata kwa kamanda wa polisi wa mkoa jana wa Geita. Na hii ni kuonyesha kwamba Rais Samia ni miongoni mwa marais ambao anatamani kuona raia wa kawaida wana nafasi zaidi katika serikali yao kuliko wenye nacho na wale wenye nguvu. Naam.
Sawa sawa. Kwenye hilo pia nimeelewa. Pengine labda una lipi la kuwaambia watu au labda kwa upande wako ilishawahi kutokea ukaondoka, wafanyakazi wa pale Islaah wakawa wanaulizia Shehe yuko wapi, mbona hatumuoni? Ishawahi kutokea hiyo?
Waulizwe kina Jamali kama huwa wananiulizia, wanatamani nionekane sipo. Kina Jamali wanajua zaidi kuliko mimi. Walinzi wangu wakiulizwa ni bora zaidi, watumishi wangu na wafanyakazi wengine au wanaweza kuwa na majibu zaidi kuliko mimi. Naam.
Pengine unahisi Makonda amewafurahisha kwenye nafasi gani wananchi wake wa Arusha?
Kama nilivyosema mwanzoni, jambo kubwa ni lile la kuhakikisha kwamba anatetea maslahi ya watu wanyonge. Yani watu wanyonge. Unajua kuna vitu vile anafanya mtu papo kwa papo, unatoa maamuzi, unamuuliza mwanasheria ili mekaaje, unapata majibu, unatoa haki hapo kwa hapo. Ile ndo vitu vingi watu wamekuwa wakivipenda. Na ndio vitu vingi vinafanya watu raia wa kawaida vinawagusa na kuona wanaonekana wenye thamani mbele ya serikali yao. Na ndio kitu kikubwa ambacho tunakitamani, na nadhani ndio kitu kikubwa anachokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anajitahidi sana kuwa karibu na wananchi na kufanya vitu ambavyo vinawasaidia wananchi kuona wanasaidika. Kwa sababu yeye ni kiongozi, lakini anaposimamia zile kada zake za chini na zikafanya vizuri kwa viongozi, na tukaona kwenye uchumi kuko hivi, kwenye biashara kuko hivi, kwenye afya kuko hivi, kwenye barabara kuna kwenda sawa, kwenye miradi mikubwa kuna kwenda sawa. Hayo yote anayafanya rais si kwa lengo jingine, lengo ni kuwafanya watu wa hali ya chini waweze kufaidika na uchumi wa nchi yao.
Kwenye hili hapa tunasema mama ameupiga mwingi baada ya kumpeleka Makonda Arusha. Ndio.
Mama ameupiga mwingi katika maeneo mengi aliyoteua. Teuzi za mama nyingi zina upiga mwingi. Na sio hilo tu, hata pale anapofanya teuzi alafu akaiona haifanyi anavyotaka, hasiti kutengua teuzi hiyo. Na hiyo ndio maana ya kuwa na mamlaka. Ukiona matokeo huyapati kutokana na kile ulichokifanya, au unahitaji matokeo zaidi ya kile ulichokifanya, hiyo bado ni kufanya vizuri. Kwa hiyo tunampongeza mama, anajitahidi kubadili kadiri anavyoona kwamba spidi hii hapana, hapa nimetembea 80 lakini nataka 100. Hebu toka we, kaa wewe, nipeleke zile 100, mfikishe ile spidi 100 anayotaka. Anafanya vizuri, anafanya vizuri.